Kwanza jambo ambalo linafanyika hapa ni jambo kubwa kwa sababu hata kabla ya sijafika nilikuwa nadhani ni jambo dogo, lakini baada ya kufika hapa, kabla sijaanza hata kuwasikia, wamenipitisha katika maeneo ambayo wameonyesha kazi ambazo wamezifanya, na kimsingi wamefanya kazi ambazo zinagusa maisha ya Watanzania na hasa Watanzania wa hali ya chini kabisa, kwa sababu kwa mfano kama unapoongelea swala zima la afya, sehemu ambayo wanagusa ni maeneo yale ambayo yanahusu mtoto wa kike ambaye wakati huo wanatakiwa kwenda shule, lakini anakuwa na misi kwenda shule zile siku 7 ambazo huwa hata katika kuzitamka wengi huwa hawazitamki, lakini wao Vodacom Foundation wameamua kwenda katika eneo hilo kwa sababu pale ambapo mtoto wa shule wa kike analazimika kukosa siku almost 7 kwa kutokwenda shule kwa sababu ya siku zake zile siku za hedhi, alafu hatulisemi tukaliacha tukadhani ni jambo la kawaida, kwa kweli tunakuwa hatuwatendei haki. Lakini pia wamegusa swala zima la kina mama ambao wanapata matatizo ya fistula ambayo mara nyingi inakuwa associated na kile kipindi ambacho mama anapata wanaita pingamizi katika uzazi. Sasa mara nyingi inaleteleza kina mama wanakuwa wanatokwa na haja muda wote. Sasa ambacho wanafanya Vodacom Foundation ni kuhakikisha kwamba wanawatafuta wanawake waliko maeneo yote na wanaweza kupatiwa huduma. Lakini kama hilo halitoshi, wamegusa swala zima la elimu. Elimu kwa maana ya kwamba ili watoto wetu hata walioko vijijini waweze kupata elimu sawasawa na mtoto ambaye yuko kijijini kwa kutumia Vodacom na mitandao yao ya kijamii. Ni mambo ambayo kwa msingi, kwa kawaida ni mambo mazuri ambayo yanamhusu kila mtoto wa Kitanzania. Katika hali ya kawaida nilitarajia, na ni matarajio yangu hapa, nimemwona mwenyekiti wa bodi ya TCRA ambao vyombo vyote hivi, call it Vodacom, Airtel, Celtel, whatever, zozote zile utakavyosema, ambao controller ni TCRA, na bahati nzuri kwa mwenyekiti. Kwa ni vizuri hii kazi nzuri ambayo inafanywa na Vodacom Foundation wasije wakaachiwa wao tu, na wachache ambao wamejiunga kama partners katika kusaidia. Ni jambo ambalo ni la kitaifa, ni jambo kubwa. Ni vizuri na wengine wakaiga mfano kwa kushirikiana, au kama si kwa kushirikiana nao wakaanzisha vitu kama hivi ambavyo vitasaidia jamii yetu kuweza kuondokana na matatizo ambayo ya.
Leo hii tumekuja kukutana hapa ili kuweza VODACOM TANZANIA kupitia taasisi yake ya VODACOM Tanzania Foundation tumekuja ku-announce rasmi matokeo chanya ya kazi ambazo tumekuwa tukizifanya katika jamii kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2017. Tukiwa tunaendesha programu tofauti tukiambatana na sekta binafsi pamoja na serikali, lakini pia tukiambatana na NGOs tofauti tofauti Tanzania. Tumeweza kuwa na matokeo chanya mengi katika ratiba zetu na projects zetu. Kwa kifupi ni kwamba hadi kufikia hapa tumewekeza zaidi ya bilioni shilingi 11, shilingi bilioni 11 ambazo zimetusaidia kuwafikia wanawake kwa upande mkubwa sana, lakini pia na watoto wa kike katika maeneo ya elimu, afya, lakini pia katika kuwawezesha kiuchumi kupitia programu zetu tofauti tofauti. Zaidi ya beneficiaries milioni 3 wa moja kwa moja na ambao ni indirect tumeweza kuwafikia Tanzania nzima. Tumeenda katika mikoa zaidi ya 15 katika kipindi hiko cha miaka 3, na tuna furaha sana kuweza kutoa ripoti hii ambayo inatuonyesha kwamba sisi ni katika kuendeleza Tanzania, kwamba sio kwamba tunaambatana na kushikamana na serikali katika kufikia jamii kwa mapana sana. Lakini sio hapo tu, kwenda mbele kuanzia mwaka huu 2019 mpaka mwaka 2021 tumejikita zaidi katika miradi ambayo itatuona tukiwafikia watoto katika elimu, upande wa elimu, lakini pia kwenye mambo ya environment, tutaweza katika mazingira na ku protect mazingira. Tumeona kwamba kupitia ofisi ya makamu wa rais kuna jitihada madhubuti tu ambazo ziko pale zinajielekeza zaidi katika kusaidia Tanzania isitokomee upande wa mazingira. Kwa hiyo tutajikita pale na pamoja na wadau wengine kuweza Kufanya program ambazo zinasaidia kulinda mazingira yetu Tanzania nzima. Tunaelewa kwamba dira ya Tanzania ni kufikia middle income status tukifika mwaka 2025. Kwa hiyo ili tuweze kufika pale ni lazima tuweze kujikita katika maeneo ya elimu na maeneo ya uchumi kwa ujumla tu, kuweza kuwawezesha wafanyabiashara wadogo na wakati na wenyewe waweze kujikwamua kutoka pale walipo ili kuweza kusogeza taifa katika middle income. Kwa hiyo miradi yetu pia itajikita katika maeneo haya kuweza kusaidia jamii kwa ujumla iweze kufika pale.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.